Unforgettable overnight, mkesha mkubwa kabisa usiosahaulika, mkesha wa chako ni chako, mkesha wa vuka kabla ya kuvuka. Kwa hiyo bwana, kwenye mkesha ule wa kihistoria ilinibidi nitafute suti ya kuendana na mkesha ule, na ule mkesha hakika umevunja rekodi kwa sababu zaidi ya watu 500,000 walikuwa pale.
Sio poa.
Zaidi ya watu 500,000. Mkesha umeisha saa 2. Hebu niambie, umewahi kushuhudia mkesha wapi unaisha asubuhi saa 2?
Asubuhi. Sijawahi. Sijawahi.
Saa 2 za asubuhi na hadi watu wanafika nyumbani kwa hapa Dar es Salaam. Mfano mtu labda anakaa Manzese anafika labda saa 4, saa 5 hadi saa 6, kwa sababu barabarani hakuna magari, foleni kubwa, kwa watu wanatembea kwa miguu ili kufika nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi ni mkesha mkubwa wa kihistoria, mkesha wa usiosahaulika, na hakika mtumishi wa Mungu, Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana na tunaona mambo waziwazi yanatendeka. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema hakika Mungu anajibu na anatenda.
Andiko lako moja nakumbuka siku moja kabla ya mchezo ulimposti Prince Mpumelelo Dube ambaye ulisema kabisa kwamba ataenda kushinda, na leo tumeona kabisa kile ambacho amekifanya. Tutamwongelea Dube. Tuzungumzie dakika 90 mchezo kati ya TP Mazembe dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ambao chupu chupu leo pia wangeendeleza mwendelezo wa kuweza kufungwa. Unazungumzia dakika 90?
Dakika 90 kwangu naweza nikaelezea kwamba zilikuwa sio nzuri kwa Yanga, ni dakika 90 ambazo zilikuwa nzuri kwa TP Mazembe. Unajua dakika nzuri ambazo kwa Yanga wao walikuwa na namba kubwa ya idadi ya pasi za usahihi, lakini pia walikuwa na namba kubwa katika shots zile off target, hata on target walikuwa wamewazidi mbali TP Mazembe. Yanga walikuwa na namba nzuri katika accuracy, usahihi wa pasi zaidi ya asilimia 77, wamepiga hadi 120 na kitu accuracy passes, yani pasi za usahihi ukipiga overall zile pasi zote. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Yanga walikuwa na namba nzuri kwenye idadi ya pasi na kwenye matukio ya kona, kona tatu tatu kila upande. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia utagundua kwamba walikuwa na namba nzuri Yanga dhidi ya TP Mazembe, lakini hawakuwa na matukio hatarishi. Unaweza ukawa na namba nzuri sana uwanjani, aidha umepiga pasi nyingi sana na hizo pasi sahihi umezipiga kwenda wapi? Accurate passes, na maana katikati mwa uwanja unaweza kama umepiga pasi nyingi lakini bado mkawa hazina uhatari wowote kwa mpinzani. Sababu hizo shot off target ambazo amezipiga Yanga hazikuwa na madhara kwa golikipa wa Fati wa timu ya TP Mazembe. Na nikawa shuti mbili kama mbili au tatu ambazo unaweza kusema labda zilikuwa kidogo, lakini nyingine nyingi nyingi walikuwa wanapiga nje. Unaona mtu na golikipa anapoteza nafasi, mtu kama Mudathir haya basi sehemu ya kupiga pasi anataka afunge, mtu kama Kennedy Musonda yeye na goli anapoteza magoli ya wazi. Hii mechi inawezekana kabisa Yanga pengine walikuwa na uwezo wa kushinda si chini ya goli 2 hadi goli 3, lakini ndio hivyo, wachezaji hawaonyeshi yale matukio muhimu uwanjani, yale matendo kwa usahihi hatuyaoni uwanjani. Kwa hiyo utagundua kwamba wachezaji wa Yanga kuna namna ambavyo wako under performance kwa sasa, na inawezekana kocha amekuja kuharibu kabisa system ya kwake ya uchezaji pale. Kabla Yanga kabla kocha huyu Ramovic hajafika, Yanga hawakuwa wanyonge kiasi hiki. Yaani Yanga hawakuwa na huu unyonge ambao wanao kwa sasa. Yanga alikuwa anaweza akaenda ugenini na akamsumbua mtu na akamsumbua Mazembe, kaona mpira mkubwa unapigwa sio, lakini Mazembe hao wenyewe leo walikuwa wanaonekana wamechoka. Wachezaji wachache individual brilliance ambazo wachezaji moja moja zinaamua mechi. Mtu kama huyu ameingia Cheikh Fofana ndo anakuja kufunga goli, lakini angalia mtu kama bwa mdogo mmoja alikuwa hatari sana, alikuwa anasumbua jezi namba 16, lakini bado hakuwa na ile hatari ambayo tulikuwa tunaijua na tunavyomfahamu, lakini mwisho wa siku pia wachezaji wao wawili waliumia. Kwa hiyo ukija kuangalia system nzima ya uchezaji kwa upande wa Young Africans leo alikuwa very very poor, yaani wachezaji hawajitumi uwanjani. Kwanza leo kikosi kilivyopangwa, mimi niliangalia kikosi na nikaposti kwenye peji yangu, no Chama, no Stephane Aziz Ki. Unacheza dhidi ya TP Mazembe, hauna playmaker, unategemea nini? Yaani kocha alikuwa anataka kuachieve nini? Huyu kocha mara nyingi ilikuwa tumtupii lawama, tulikuwa tunamlinda kwamba ni kocha mpya na nini, bado hajazoea mazingira, bado michuano ya kimataifa yenyewe hajawahi kufundisha hata akiwa kule TS Galaxy. Kwa hiyo tuliona petipeti kwa sababu tunaona bado hajapewa timu, kama timu amepewa lakini hajapewa timu kweli, yani ile mazima kwamba kwa hiyo muda ulikuwa utoshi.
Siku zilikuwa hazitoshi.
Kwa hiyo kadiri siku zinavyoenda kwenda sasa unagundua kwamba sasa timu amepewa. Baadaye anza kuinput sasa mifumo yako bwana. Anza kuinject mifumo kwa wachezaji. Sasa hiki ambapo wamekiinject ndio tunakiona sasa kwa wachezaji. Sasa huyu ndio Ramovic tunaomuona sisi.
Picha yake halisi.
Yaani mpaka sasa hivi Gamondi Ameshafutika katika aina ya uchezaji wa wachezaji wa Young Africans. Aina ya timu inavyocheza, aina ya fighting spirit ya wachezaji, aina ya wachezaji kuwa na ile desire, tamaa ya kupambana uwanjani imeisha kabisa totally, na imeisha ndani ya muda mfupi sana. Ndio Yanga hii unaweza ukasema ni timu ambayo ilikuwa bora sana, lakini wachezaji imara, lakini timu iliyoshuka mara moja bup, lakini ndani ya muda mfupi Gamondi amefutika bup, kwa haraka sana.
Kwa haraka sana.
Hii ni kwa sababu gani? Huyu kocha amekuja na makocha wake, kuja kocha msaidizi kutoka Bosnia Herzegovina, kocha wa viungo kutoka Bosnia Herzegovina, hao wote kutoka Bosnia Herzegovina.
Unapenda sana kutamka ile jina kwa uzuri kabisa.
Kwa hiyo amekuja kuimplement mifumo yake sasa ambayo haipo hapa, wachezaji hawawezi kuivaa haraka, na mwisho wa siku wachezaji wanacheza kwa kuogopa. Yaani uone wachezaji wa Yanga wanapenda migongano. Yaani zamani ulikuwa ukimwona Pacome Zouzoua alikuwa anaondoka kutoka goli hadi goli na anapita na anafanya matukio ya hatari. Leo alikuwa anapata nafasi ya kutembea yeye mwenyewe, kuna wakati anatembea wide, hakuna mtu anayemvuruga, anapita huku na huku, anapata nafasi ya kutembea hata distance mbili hata tatu. Lakini Pacome ndio mchezaji aliyopoteza pasi nyingi sana leo uwanjani. Hakuwa na usahihi kabisa wa pasi zake, hakuwa na matukio muhimu sana uwanjani. Yeye na kipa anapoteza, hafungi. Unagundua kabisa wachezaji muhimu ambao Yanga wanawategemea ndio wachezaji ambao wanaifelisha Yanga kwa sasa. Sasa imagine kama Stephane Aziz Ki, watu ndio wanategemea yule ndio MVP wa msimu uliopita, anabeba Yanga mabegani, na walianzishwa benchi leo yeye na Chama ili wakasome tempo ya mchezo kwamba tukiingia tulete mabadiliko, tulete matokeo chanya. Aziz Ki tangu ameingia, niambie amefanya matukio gani ya hatari ambayo unaweza ukasema kweli hapa Mwamba amefanya kazi. Anapata mipira nje ya 18, anataka adash dash, hana nguvu tena ya miguu. Stephane Aziz Ki ambaye mimi nilikuwa namjua, ulikuwa utoi mpira kwenye mguu wake kiurahisi. Yaani ulikuwa huwezi kuchukua mpira kwenye mguu wa Stephane Aziz Ki kiurahisi urahisi. This time Aziz Ki anapokonywa mpira, yaani hana ile quick reaction. Akipokea mpira anawaza apige. Stephane Aziz Ki alikuwa hana mambo. Kwanza atapunguza wa pili, wa tatu, wa nne, na alikuwa na determination kweli kweli, alikuwa na energy, composure hali ya juu sana. This time Stephane Aziz Ki mchezaji anatoka bench anaingia ndani, tukijua analeta matokeo chanya, yeye ndio kwanza amefelisha timu. Sawa, wanashambulia lakini hakuna matukio hatarishi. Nje ya 18 amepata nafasi kama hizi.
Mbili.
Tani Azizi ambaye alikuwa yuko nje kwa ajili ya kusoma mchezo. Unajua mchezaji mkubwa ni yule ambaye anasoma mchezo, anaingia anakuja kufanya vitu vya hatari.
Mchezo.
Sasa matukio kama matatu anapata nje ya 18, hashuti, anawaza apige pasi. Unampigia pasi naye wachezaji walioko ndani wengi wamechoka, wengine hawaonyeshi kabisa zile reaction kwamba hata ukimpigia pasi anaweza labda akashoot au akaingia hata ndani kidogo. Umeshagundua kabisa umekaa nje ndio unasoma mchezo. Azizi alikuwa kocha. Kipindi cha Gamondi Azizi alikuwa kocha bwana.
Yeah.
Azizi alikuwa kama kocha. Yaani Aziz Ki yeye ndio alikuwa ana coach, akitolewa anaanza kutoa maelekezo nje. Sasa wewe uko nje na Ramovic, why usisome matukio uwanjani wachezaji gani wanakosea? Unataka kutoa pasi, wachezaji walikuwa wanatazama hawapigi, hawafiki ndani ya boksi. Kwa nini usijaribu nje ya 18? Hana shot on target za maana, hajapiga, hajafanya chochote uwanjani. Pacome ndio mchezaji mkubwa anayotegemewa, bado anaifelisha Young Africans, haonyeshi ubora wake. Chama Clatous bado Chama anaendelea kushuka. Na mimi nikwambie tu ukweli, tutailaumu Yanga kutokana na performance ya wachezaji wakubwa ambao walikuwa wanaibeba Young Africans.
Sawa David, kabla kuendelea hapo na swali hapo hapo kabla hujafika mbali, wachezaji wanaiangusha Yanga au kocha bado mifumo, mbinu, uwezo wa kocha mwenyewe umeshindwa kuclick kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa?
Nasema ukweli kabisa, to be very honest, yani kwa ukweli kabisa, Yanga kwa swala la kocha wamebugi sana. Kocha ana shida yake, lakini pia wachezaji wana shida zao. Unajua kocha yeye kazi yake ni kocha anatoa maelekezo na wakiwa mazoezini Yanga wanafurahi sana. Utajiuliza maswali sana. Mimi nimeangalia mazoezi ya mwisho ya Yanga, nimeenda KMC pale. Wachezaji wanaonyesha ile body language zao, facial expression. Ukiwaangalia unagundua wachezaji kweli wanaenda kupambana Kongo. Yaani wachezaji wako kitu kimoja na kocha. Sio, naelewa vizuri. Wakiwa mazoezini they speaking, yani unaona kabisa nyuso zinaongea kwamba jamaa wanaotaka mchezo. Lakini unajiuliza wakiingia uwanjani kocha wa demarcation zone, wakiwa uwanjani pamoja na mazoezi wanafurahia mazoezi, wanaonyesha kabisa kwamba tunaenda kufanya kazi. Kocha amebaki mwenyewe demarcation zone, wachezaji uwanjani wanafanya utumbo kweli kweli. Yaani huoni vitu vya msingi vinavyofanyika uwanjani. Wachezaji wameshuka viwango, wameporomoka to the total, to the maximum. Mtu kama Pacome, kadiri siku zinavyokwenda, Pacome anashuka kiwango. Max Nzengeli mpia total total.
Na huyo ndio alikuwa mchezaji wa kutazamiwa.
Totally.
Katika msimu huu.
Max Nzengeli pia ndo mchezaji ambaye kadiri siku zinavyoendelea kwenda anashuka kiwango maradufu kweli kweli. Jiulize maswali. Max Nzengeli pia kipindi cha Nasri Dabi, lakini pia kipindi cha Miguel Gamondi, Max Nzengeli Mpia ndo alikuwa mchezaji ambaye ndo uti wa mgongo, backbone ya Yanga ni Max Nzengeli Mpia.
Gamondi mzoni.
Yaani Max Nzengeli ile timu ndo alikuwa anapewa mabegani kwake, yani bana, tunakupa hii timu, tunataka tupate matokeo. Timu yetu tuko pungufu, hatuna fullback ya kulia, Okwasi anaumwa. Tutacheza na back 3, Dickson Job atacheza kulia, lakini hakikisha maeneo yote muhimu unatembea. Yaani cover distance kubwa as well as possible. Yaani jaribu kwenda maeneo yote, lakini hakikisha mipira haipotei. Max Nzengeli ndo alikuwa punda anayepewa mzigo mkubwa na anaubeba na anaofikisha salama. Tangu alikuja Sead Ramovic, Max Nzengeli pia anaporomoka totally kabisa. Hii ni mechi yake ya nne, naangalia Max Nzengeli haonyeshi kilicho bora. Nimeona mechi yake dhidi ya Al Hilal Omdurman, very poor. Nimeona mechi yake dhidi ya Namungo pia bado hainishawishi, very poor. Nimeona pia mechi yake aliyocheza dhidi ya MC Alger, very poor. Namuona leo Max Nzengeli uwanjani kama hayupo. Nilikuwa natangaza ule mpira, nimemtaja Max sijui mara tano sijui mara sita, mpaka najiuliza Max Nzengeli yuko wapi? Ameshuka sana, haonyeshi tena ule ubora wake, kiwango chake kimeporomoka. Kila kocha anaweza akaja na akamuibua mchezaji mwingine. Alivyo mechi dhidi ya Namungo, niliwaambia Namungo amejifia, ndio maana Yanga wachezaji baadhi wameonekana kwa ubora. Mtu kama Pacome na Chama wanatengeneza chemistry nzuri sana. Duke Abuya alikuwa bora sana. Alafu angalia ubora wa Mwamba Kennedy Musonda dhidi ya Namungo, si ndio? Sasa chukua ile performance ya Yanga na Namungo ya wachezaji hao niliowataja, alafu ihamishie kwenye mechi ya MC Alger pamoja na hii mechi ya TP Mazembe. Brother, ni matusi, ni aibu. Yaani utagundua kabisa kwamba Namungo kweli ni timu iliyojifia, ni timu ilikuwa imejiozea.
Kwa kweli sasa mechi 11, mechi 11 kwa Namungo ameshinda moja sasa.
Sasa wewe imagine Chama na Pacome, tukasema hii ndio chemistry duo ambayo inaweza ikakaa sasa hivi ina fit, sio? Tangu pale kwenye mechi ya Namungo, kitu gani cha maana ambacho amekionyesha? Hakuna. Max Nzengeli pia wa Gamondi ndio alikuwa Max ambaye yeye ndio unamtuma afanye nini? Afanye pressing, akakabe, overlap, apige pasi, ashambulie, afanye anavyotaka uwanjani. Max Nzengeli pia yeye ndio alikuwa anapewa majukumu makubwa kufanya hiyo kazi uwanjani. This time Max Nzengeli maskini ya Mungu anapotea siku hadi siku, ubora wake unashuka, anapotea. Kwa hiyo kuna kocha anaweza akaja akakuinua, lakini kuna kocha anaweza akaja akakupoteza mazima. Sead Ramovic mpaka sasa amekuja kuwa kiwango cha Max Nzengeli mpia. Tayari brother, mimi niko yes, mimi niko mbele ya muda brother.
Unathibitisha hii?
Of course mimi niko mbele ya muda, ndio maana mimi nikisemaga mambo yangu yanatokea. Kwa sababu Max Nzengeli baba ni push to start. Unajua ni gari aina ya automatic eh? Hauhangaiki ukiingia unaweka tu funguo unaondoka. Ni Max Nzengeli mpia. Kuna kitu gani cha ajabu ambacho labda kocha Sead Ramovic anaenda kuinput kwa Max Nzengeli mpia? Kipi?
Ashaonyesha.
Kipi? Kashatuonyesha vitu vikubwa mno. Mechi kubwa kubwa, mechi ngumu ngumu dhidi ya Belouizdad, Medeama, Ahali, mechi makubwa Mamelodi Sundowns. Lakini leo Max Nzengeli totally anapotea, anaisha, anatoka nje. Max unamwona kabisa anaumia, kuna kitu kiko ndani anataka kukisema.
Anaonyesha.
Max leo alipokuwa anatolewa, kuna kitu alikuwa anataka kukisema, yani hayuko fit, yani haenjoy, hajisikii sawa. Pacome anaisha, wachezaji wake wote wanaisha. Duke Abuya alitoa msifu dhidi ya Namungo, hakuna kitu anafanya. Mechi iliyopita dhidi ya MC Alger, yeye ndo alizidi kupoteza pasi nyingi kuliko mchezaji yote. Leo yuko pale kapoteza pasi nyingi sana. Kwa hiyo Yanga hii inaharibiwa na kocha. To me nafikiri uwezo wa kocha ni mdogo sana.
Kabisa.
Brother, kocha mzuri unamuona kwenye mechi moja hadi mechi mbili.
Mimi toka na kama nakumbuka vizuri kabisa kabisa sielewi aina ya kocha mpya wa Yanga, formation gani, style gani ya mpira ambao anacheza.
Kocha mzuri, mfano kocha wa Manchester United alipoingia, kocha anaenda vizuri sasa hivi. Unaona anaenda vizuri, ana motivate wachezaji.
Waliva pia.
Lakini vile vile pia hata yeye mwenyewe anajua mbinu gani. Kocha, ngoja nikupe kitu itakusaidia mbele ya safari. Kocha mzuri ni yule ambaye ana detect matukio haraka zaidi uwanjani, ana detect performance za wachezaji wake. Dakika zake 15 za kwanza kocha ameshajua mfumo upi ambao unapaswa kwenda nao haraka zaidi, ni change haraka sana. Kipindi cha kwanza nimeenda na mfumo huu 4-2-3-1. Nimeona kama wale jamaa mbona wanapitika wanafunguka. Okay, hebu ngoja nikawashambulie. Piga 4-3-3 tukamwagike. Au mbona kwangu kama wanakuja wachache wachache, mbona yule hana hatari leo? Mbona fulani hana hatari? Unabadilika. Sasa kocha anaondoka na mfumo wake huo huo mpaka anamaliza dakika 90, mwisho wa siku anaanza kuja kufeli kwenye sub zake. Leo unaona namna ambavyo wafaa mabadiliko, anamtoa Mudathir ya bas, aleta mshambuliaji, Katia leo washambuliaji wa Yanga wacheza watatu.
Watatu.
Baadaye ndo nikamwona nani Musonda alitoka mwishoni.
Musonda akawa ndani hata julikana anacheza nini.
Sijui unaelewa.
Alitoka
Dube anaingia na Mzize, unaona uhai. Ni wachezaji ambao wana uwezo wa kusaidia, na leo hii Mzize yeye ndo mchezaji ambaye tunajua anaweka kitu kubwa uwanjani, ndio tunajua ndo mpambanaji wa Yanga. Hata kama asipofunga lakini bado ndio kibu wa Yanga, sijui unanielewa.
na amesababisha goli
Na yeye leo ndio umeona uhai, anafika anapiga on target zile off target hivyo, anajaribu jaribu. Hakuna mtu aliyekuwa anajaribu kama yeye. Anakuja kupiga ile mpaka goli linapatikana, alipiga goalkeeper Fati akautema, ukamkuta Prince Dube akaweka mpira kambani. Kwa hiyo ni matukio ya wachezaji wawili ambao walikuwa nje ndo akaenda kudetect kwamba mapungufu yalikuwa sehemu gani. Lakini Chama na mwenzake Stephane Aziz Ki walishindwa kudetect mapungufu yalikuwa sehemu gani. So to me, Yanga wamemleta kocha ambaye sio size ya Yanga. Yaani Yanga wamemleta kocha Sead Ramovic ambaye sio kocha size ya klabu kubwa kama Young Africans.
Sio
Kocha ambaye amefundisha TS Galaxy ina maajabu gani? Yaani TS Galaxy wana maajabu gani?
pengine sajili za Hersi tunaweza kusema kwamba zimefeli msimu.
Zimebuma.
Tukianzia kwa kocha
Kwa kocha amebuma. Yaani kwangu tena umeniuliza vizuri kwamba nani ambaye yuko responsible kujibu haya yote ambayo anapaswa kujibiwa?
yanayokuta Yanga, sio
Yes, anayopaswa kujibiwa ni nani? Anayo mwenye kupaswa kuyajibu hayo yote sasa hivi ni Engineer Hersi.
yote kabisa.
Yes. Kocha Sead Ramovic mtamuonea. Sio saizi yake.
Katika mechi zote ambazo Yanga amefungwa 8, hizi mechi 8
Yanga mpaka sasa hivi jamaa mechi 5 amepoteza mechi 4, alishinda moja. Leo ametoka sare, kwa maana kwenye mechi 6 sasa.
haijitahidi.
Kwenye mechi 6 kashinda moja, katoka sare moja.
Kafungwa 4, 1, kafungwa 4. Ndio.
Unaelewa? Lakini huyu ni kocha mpya. Kocha mpya kazi yake alianza dhidi ya Al Hilal.
Tunazungumzia Yanga sasa kiujumla.
Yanga wenyewe. Lakini kwa kocha, kwa sababu kocha amechukua mechi dhidi ya Al Hilal, Omdurman akapasuka, akaenda akashinda dhidi ya Namungo.
Pigwa,
Akatoka akaenda dhidi ya MC Alger, akapasuka.
akafungwa, leo katoka sare.
Amerudi ndo mechi yake nyingine tena ya sare. Kwa hiyo ukiangalia rekodi zake, ameshinda moja, ametoka sare, ameshinda moja, amepigwa mbili, ametoka sare.
Iko vizuri. Kapigwa 2. Sare 1.
Hana rekodi tamu. Hiyo bado sio rekodi. Siku hapa tunazungumzia CV yake. Watu walinicharura sana. Huyu kocha nilikwambia katika mechi 6 walizocheza kwenye ligi ya South Africa pale Afrika Kusini, katika mechi 6 alizocheza, mwamba huyu katoka kapoteza mechi zote, katoka sare hizi, ana pointi hizi katika mechi 6.
2. 2.
Yaani katika pointi 18 ambazo alipaswa kuzisekiwa, yani kuwa nazo hizo pointi 18, yeye kavuna pointi 2. Ina maana pointi 16 zote kazidondosha akiwa katika kocha timu ya TS Galaxy. Mimi nikakwambia huyu kocha ni wa vilabu vidogo vidogo kama Pamba, Ken Gold, Geita Gold, ama timu ambayo hana pressure, hata ukifungwa kawaida, sijui wale nani Pamba, sijui kina Kagera Sugar, they don't care.
Kwa vina pressure.
Huyu hata Azam asingefaa. Hii sio aina ya kocha ambaye anaweza kaenda Young Africans pale akajivunia kwamba ana ubora mkubwa kuliko mchezaji. Kuna baadhi ya wachezaji wana ubora mkubwa kuliko yeye. Yeye maisha yake yake ilikuwa ni goalkeeping, alikuwa anadaka. Leo wamepewa timu waifundishe, timu ina wachezaji wakubwa, ma MVP wote pale. Khalid Aucho ashakuwa MVP, Pacome Zouzoua MVP, Aziz Ki ashakuwa MVP. Unaelewa? Yaani ma MVP wa kutosha, Max Nzengeli ashakuwa MVP. Kwa hiyo anawafundisha ma MVP pale, halafu wachezaji wao wenyewe wanaona kocha football understanding yake ni ndogo, low capacity, yani capacity yake katika ufundishaji ni mdogo. Kwa hiyo wachezaji hawatafsiri matukio mengi sana ambayo anawafundisha pia uwanjani. So kwangu mimi nafikiri engineer alikurupuka kuweza kumleta huyu kocha kwa sababu sio kipindi sahihi. Kwanza timing yake ilikuwa ni makosa. Unakosea timing kwa maana unamtoa Gamondi kipindi ambapo timu inashiriki michuano ya kimataifa na ndio mechi inayofuata dhidi ya Al Hilal Omdurman, unamuondoa Gamondi, halafu unafikiria umlete kocha gani, unaenda kuangukia kwa Sead Ramovic ambaye hana rekodi yoyote katika michuano ya kimataifa, hasa michuano ya CAF. Kulikuwa kuna haja gani ya kuhangaika na kocha ambaye hajui chochote kuhusiana na michuano hii? Hii ni michuano ambayo ni mbinu na ufundi mwingi sana. Kwa hiyo kimbinu anafeli, kiufundi anafeli. Kuna mechi zinachezwa ndani na nje ya uwanja. Huyu kocha kimbinu anafeli kuanzia dakika ya kwanza dakika 90, hatuoni matukio ambayo yanamshawishi. Kwa hiyo kwangu mimi wachezaji wangu pia wengine hawabebi pia klabu ya Yanga sasa hivi, hawavai uhusika. Yaani ile logo ya klabu ya Yanga sasa hivi wanaichezea. Yaani hauoni wachezaji wakiwa wanaumia wakiwa wanacheza mpira. Yaani Yanga wakifungwa sasa hivi unaona kawaida. Yaani Yanga wakipoteza mpira unaona kawaida. Yanga walikuwa wakipoteza mpira wanashikana mashati kweli kweli. Yanga this time Djigui Diarra ana collapse namna hii. Yaani leo Diarra aliumia. Nilikwambia Diarra na nikaposti kwenye page yangu Diarra anaomba kutoka.
Baka alikuwa anasema naomba Diarra, naomba, hawezi kuendelea. Alishtua msuli wa paja, sio elewa, msuli ulikaza wa nyama za paja, akawa anataka kutoka, lakini cha kushangaza kocha hakutaka kumfanyia mabadiliko, akasema bana komaa, kwa sababu ilikuwa kama dakika 40 42 hivi kama sikosei, ili amalize tu, sawa, ili amalize. Kilichotokea ni kwamba nataka kufikiria kitu hapo. Inawezekana Diarra alikuwa anacheza akiwa na maumivu, kwa sababu alikuwa anachechemea, kwa sababu hata goli lilofungwa unaweza ukasema ni uzembe wa Diarra asilimia kubwa sana, kwa sababu kama alikuwa shida ni injury tayari ishamkamata, kama ndo tayari alikuwa na maumivu, alipaswa kutoka.
Maumivu makali.
Kocha anakuambia bwana endelea, unapaswa kulala bwana kocha, mimi siwezi, sababu ukifungwa lawama zote zitakuja kwako.
Huwezi. Lawama.
Wewe huwezi kuniambia anafunga goli Fofana, Check Fofana anafunga goli, mpira unapita hapa kwa Diarra, hata anengui, yani hata show some reaction kwamba alikuwa anataka kwenda. Tayari Diarra alikuwa ameshaumia. Kama Diarra hajaumia, basi Diarra ana collapse kweli kweli to the maximum. Kwa anacheza kwa maumivu, mimi naweza nikamtetea kwamba alikuwa hawezi kuruka. Brother, nyama zikishika za paja, huwezi kushtua tu mguu hata hivi. Wewe mwenyewe unajua hata msuli kibana. Kushuka tu kitandani huwezi, si ndio?
Unatoa
Msuli kibana, unalia. Sasa mchezaji nyama zimekamata, ameomba sub. Kocha akasema komaa, malizia hizo dakika, si ndio? Kweli mtaalamu lakini angalia hata namna ambavyo alikuwa anatembea uwanjani, alikuwa anachemea, hakuwa sawa, hakuwa nomo. Ninafungwa goli, napigwa pop up, ilipigwa cross na mkuta Fofana anapiga kichwa. Oya, Diarra ninayemfahamu mimi hawachi ule mpira. Kwa sababu ule mpira unapita very zero distance, yani zero distance kabisa. Yani ni mpira ambao anauona. Ni kama vile unaota ndoto usiku, unataka kupaa, yani unadanganya watu wanapaa usiku, lakini kumbe upai yani.
Unatambaa.
Yani kama unafukuzwa na paka mkali au unafukuzwa labda na simba, alafu unaanguka mbele ya simba alafu simba akung'ati. Ndio Diarra alikuwa anajaribu kuenda lakini haendi, kwa sababu inawezekana msuli ulikuwa umemkama, lakini kama alikuwa anadanganya ameumia na hajaumia na akafungwa lile goli, tumii Diarra anashuka ase. Yani mpaka sasa hivi kwenye mechi za kimataifa Diarra amesharuhusu goli 5.
Nyingi sana.
Kitu ambacho nikijaribu kupita msimu uliopita najaribu kufanya comparison, mimi memory yangu haijachafuka. Msimu uliopita Yanga walianza vibaya sana. Yanga msimu walianza vibaya kwa sababu Yanga alifungwa na Belouizdad ugenini Algeria.
Kimataifa.
Alipofungwa na Belouizdad ugenini tena goli 3, kwenye mechi nyingine wamecheza na Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga akatoka 1-1 kama unafahamu. Kwa maana tena ile mechi ya Belouizdad Diarra hakucheza.
Acheza Metacha.
Alicheza Metacha Mnata akafungwa magoli mengi ya kizembe sana. Hata uanzishaji wake wa mpira ulikuwa hovyo na nini, footwork yake ndo najua ndo mbovu namna hiyo, build up yake na mambo kama hayo. Lakini Diarra hakuwepo. Mechi ya Ahly Diarra alikuwepo. Akaruhusu goli moja na Yanga akasawazisha goli la Pacome Zouzoua, alifanya kazi kubwa sana. Mechi nyingine dhidi ya Medeama, Yanga wanatoka sare na Medeama ile mechi ugenini, na kwa maana hiyo ni kwamba msimu uliopita ambapo Yanga alifika hatua ya robo finali, alidondosha mechi dhidi ya CR Belouizdad, kwa maana alidondosha pointi 3. Akatoka sare na Ahly, akatoka sare pamoja na nani? Na Medeama. Kwa hiyo kwenye mechi tatu ambazo walicheza msimu uliopita, Yanga walikusanya pointi hizo 2 kwa Ahly pamoja na Medeama. Yanga katika mechi tatu ambazo wamecheza msimu huu, katika mechi walizocheza msimu huu mpaka sasa Yanga ameshacheza mechi hizo, ana alama hii.
Tatu. Ambaye ana alama moja. Tatu. Ana alama moja.
Msimu uliopita Yanga at least alikuwa na alama 2 katika mechi tatu.
Moja katika michezo.
Kwa maana Belouizdad alimkaanga, akatoka sare na Ahly na Medeama. Kwa hiyo ukiangalia namba zao hazitofautiani sana. Msimu uliopita at least katika mechi tatu Yanga alikuwa na pointi hizi.
Mbili.
Msimu huu kwenye mechi tatu Yanga ana pointi 1.
Ni anguko.
Ni anguko kubwa sana kwa Yanga, kwa sababu hata ukiangalia Yanga leo haiwezi kujitetea.
David, ya sawa.
Sijamaliza bwana. Yanga leo haiwezi kujitetea mbele ya timu kama TP Mazembe.
Rekodi zake zinamhukumu.
Rekodi za Yanga za msimu uliopita, kwa sababu hata msimu huu Yanga ana nafasi, kwa sababu unaweza kusema kwamba rekodi za msimu uliopita sio nzuri, kwa sababu kama msimu uliopita walianza vibaya, iko wazi, si kweli?
Yeye mwenyewe.
Walianza vibaya dhidi ya Belouizdad, alifungwa goli 3, Ahly 1-1, Medeama 1-1, baadaye ndio Yanga kaamka. Unaelewa vizuri? Sasa inawezekana Yanga msimu uliopita kweli walianza kuchechemea, lakini baadaye wakaja kuwa serious na wakafanya vizuri, wakampiga Belouizdad goli 4.
Wakafanya balaa zito, Medeama akaja kichwa kichwa akaumia, wakafanya balaa zito. Yanga akaenda hadi hatua robo finali dhidi ya Belouizdad. Nafahamu Ahli anasumbua na Young Africans kwa tabu sana. Yanga anaenda dhidi ya Mamelodi Sundowns kwa balaa lake. Lakini kwa Yanga hii ya Sead Ramovic, namna ambavyo wanacheza kaka, hauwezi ukaona Yanga ikaamka upya. Brother, tunaweza tukapeana matumaini hapa kwa sababu tunaongea kwa kufurahisha watu. Nimeona hata Ally Kamwe anasema huu ushindi, no, hii sare ya leo tuliopata pointi moja ina faida kubwa sana kwa Yanga. Akasema mahesabu yetu ni mazuri sana.
2-2.
Kwa maana mahesabu yetu ni mazuri kwa pointi moja tunaburuza mkia na pointi moja. Ambapo hiyo pointi moja tuna pointi zetu 9 ambazo ziko mezani. Sasa Yanga ana mechi dhidi ya MC Alger katika uwanja wa Mkapa. Yanga huyo atamfuata Al Hilal Omdurman Mauritania. Yanga huyo ana mechi dhidi ya TP Englebert katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo anapigia hesabu pointi 9. Sasa pointi 9 Yanga, kwa namna ambavyo Ally Kamwe ameandika alhamdulillah pointi moja na faida kubwa, ile ni kuwafariji mashabiki.
Yeah. Mashabiki.
Lakini kusema ukweli Yanga katika hatari mbaya sana. Ni kama vile unajua kabisa leo nakutana na mwanamke ambaye yuko katika siku zake za hatari, alafu kweli unaenda unategemea kitu gani?
Mimba.
Mimba inashika. Sasa kama mimba hujatarajia ndo hapo mwisho wa siku utaanza kulalamika. Sasa kwa Yanga Afrika, unajua kabisa timu yako inacheza vibaya. Unajua kabisa timu yako sasa hivi haishawishi uwanjani. Unajua timu yako sasa hivi haina ubavu kupambana na timu yoyote. Unajua timu yako sasa hivi haipambanii logo au nembo ya klabu, alafu unapata legitimacy wapi ya kuja kusema kwamba pointi moja ni muhimu sana? Kwa sababu ukipiga hesabu za haraka haraka, Yanga alikuwa anatakiwa apate leo pointi 3.
Kabisa.
Pointi 3 tena alikuwa na uwezo very open, very clear. Yanga alikuwa na uwezo wa kupata hizo pointi 3 kwa sababu Mazembe sio wale. Kaka, Mazembe ameondokewa na nyota muhimu sana. Phil Traore ndio mshambuliaji wao hatari sana. Ameondokewa na Glody Lukonza. Ameondokewa na mchezaji kama
Ile left footer ile ambayo alikuwa anamtaka na Yanga Kombe
Felipe Ben Kizumbi. Unaona? Wachezaji takriban 5 wameondoka wa muhimu sana. Hii sasa hivi ndio ungaunga mwana inatengenezwa, inajitafuta, lakini cha kushangaza Yanga ameshindwa kwenda kusumbua.
najitafuta.
Yanga wana wachezaji wakubwa kuliko wachezaji wa TP Mazembe. Pale ndio yule bwana mdogo namba 16 ambaye alikuwa na hatari na huyu Cheick Fofana. Lakini angalia wengine waliosalia. Angalia Zemanga Sosa, age imeanza kusogea. Angalia quality aliyokuwa nayo Aziz Ki, Pacome. Yaani una wachezaji wakubwa kama Azizi, una Pacome, sijui una Duke, sijui una Aucho, sijui una Chama, sijui una Dube, sijui una nani. Quality kubwa ya wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi sehemu yoyote. Halafu nataka kuambia pointi moja kwako ina faida. Okay. Hizo pointi nyingine unaenda kuchukua dhidi ya nani? Tunaanzia hapo kwa Ally Kamwe. Kwa sababu mimi leo hii hawa wasemaji wanapoza sana hivi vilabu, maneno yao wanawatia wachezaji kwanza pressure, kwa maana kwamba tumeambiwa jamani pointi moja na faida.
Yeah. Ina faida.
Wanaingia wanaenda kucheza beyond expectation, kwa maana wanaenda tofauti kabisa kile ambacho kocha amekipanga. Hebu niambie, Yanga ameshindwa kumfunga Al Hilal nyumbani.
Cha kwanza iko
Kushindwa kumfunga Al Hilal, unapigwa goli 2 bila kujibu chochote.
nyumbani kosa.
Yaani unapigwa mbele ya mke na watoto, baba unapigwa mbele ya mke na watoto, majirani wanashuhudia, umeshindwa kurudisha hata ngumi.
On target. Make nzarau.
Dharau hizo mbele ya Al Hilal. Alafu unataka ukamfunge Al Hilal kwake.
Hivi kweli ni akili?
Na kama Al Hilal yao baadhi ya wachezaji wacheza wanaanzia benchi, mtu kama Serge Poku anaanzia benchi bonge moja la mchezaji. Zaidi ya nafasi moja una wachezaji zaidi ya watatu. Kwa nafasi moja zaidi ya wachezaji watatu wenye quality hiyo hiyo. Kwa hiyo alafu unataka uniambie unamfunga MC Alger kwa Mkapa.
Kimpira inawezekana, lakini
Kimpira inawezekana, lakini kwa uchezaji upi? Kwa wachezaji gani ambao wanajituma uwanjani wanaovaa logo ya Yanga na kuipambania logo ya Yanga?
hakuna.
Wewe unataka kuniambia Yanga Afrika sasa hivi hawapewi bonus au shida nini? Mzigo umekata au?
Hapo tunataka nikuulize swali ndio ulikuwa unakuja. Anguko hili la Yanga, sawa, David Pasco, nataka tuweze kumalizia. Anguko hili la Yanga linasababishwa na wachezaji wenyewe, lakini pia anguko hili la Yanga tukimtoa Engineer Hersi Said, pengine unaona wapi wewe mtazamo wako, ni viongozi ndani kwa ndani au ni kufanya vizuri kwa Simba Sports Club inapelekea anguko kwa Yanga?
Simba bado hawajafanya vizuri brother. Simba bado hawajafanya vizuri.
Na ile kauli ya kusema kwamba mmoja akifanya vizuri mwingine anafanya vibaya
Simba ni kauli tu zinapita, hazina ukweli, kwa sababu Manchester City ameshinda miaka kibao.
hazina ukweli.
Man U mbona ameshindwa kushinda mechi zake mfululizo, si ndio? Arsenal mbona anacheza vizuri, lakini mbona hachukui ubingwa? Simba bado hajafanya vizuri, na of course Simba sio kipimo cha kusema Yanga eti ndo wadorore, kwa sababu Simba hahusiani na Yanga. Simba na Yanga hawahusiani. Kila mmoja ana portion yake, mmoja anaishi sehemu yake huko, mwingine anaishi sehemu yake huko. Mmoja kwa Avic, mwingine kwa Bunju. Huyu anafanya mazoezi yake huku, huyu anafanya mazoezi yake huku. Huyu anaingia na mbinu zake hizi, huyu anaingia na mbinu zake hizi.
Huyu anapambana kwa ajili ya timu yake. Fighting spirit Yanga ndio alikuwa nayo kuliko Simba.
Sure.
Hadi viongozi wa Simba wao wenyewe waliwahi kusema, Zungu, si alisema Mheshimiwa Zungu akasema Yanga wanatuzidi fighting spirit uwanjani, upambanaji, jihadness. Yanga akipata goli moja kwake anaona alitosha, anataka kufunga hadi 4 hadi 5.
Yanga hiyo inanikumbusha mbali Yanga hiyo.
Unaelewa? Yanga anakupiga 4 5, akikufunga 5 ndo moyo wake umesuhuzika.
Safi kabisa.
Simba akikupata goli moja au mbili ana relax. Yuko radhi arudishiwe hata moja, alafu mechi ishe na they don't care. Yaani wao haonaga hizo kwamba wapambane tone la mwisho. Lakini ukijaribu kuangalia utagundua kwamba hata Simba wako rebuilding, Simba wanatengeneza timu, bado hawajaanza kufanya eti Yanga waanze kuingia na mchecheto. Yaani Simba angeingia unajua unauliza swali ambalo watu wengi wanajiuliza maswali kwamba eti timu moja ikiwa bora moja inasuasua.
Hiyo. Yeah.
Simba hii ambayo unasema labda inawafanya Yanga wachachawe, Simba wanaongoza kwa pointi hii dhidi ya Yanga Afrika.
Moja. Katika ligi kuu.
Yes, wana pointi 28, Yanga ana pointi 27 katika mechi 11 walizocheza. Kwa hiyo ukiangalia pointi ni hii moja tu.
Moja tu. Ama ni mchezo mmoja.
Kwa maana Yanga siku akichochea gari lake Simba anapita kama upepo kwa namna ambavyo na yeye ameanza kusuasua. Kwa hiyo utaona kwamba Simba hahusiani na Yanga totally. Issue ni moja. Engineer Hersi Said hajafanya research yake vizuri. Nakumbuka siku ya kwanza unanioji hapa kwenye hii kona. Kumleta Sead Ramovic kipindi hiki timu inayo michuano ya kimataifa na benchi la ufundi. Unaona ni mwarobaini ni suluhisho. Nikatoa namba hapa mimi.
Watu wa kuzingatia.
Watu wakaniattack na mimi sijali.
Na leo nawaona.
Mimi kwanza hata comment somaji sasa.
Na sasa unajua kauli wanakuja sasa kwamba naanza kukubali. Yaani sasa naanza kukubali.
Sasa hivi ndo naanza kukubali.
Wanafiki na wao.
Kisa jana nimeombea Dube sijui nimefanyaje. Of course nimeombea Dube nimefurahi amefunga leo. Lakini unajua kuangalia kwamba unaenda kuchukua pointi kwa nani Yanga? Kwa Al Hilal unachukua? Kwa msiaji labda nyumbani kwa Mkapa unaweza kupambana. TP Mazembe labda ambao mnacheza mnaweza mkaokota.
Wanafanana.
Yanga msimu huu anaweza kawa ndo kibonde kwenye kundi na kila timu inampigia Yanga hesabu. Yanga zamani msimu uliopita Yanga inaogopwa. Kwanza hata makundi msimu ulivyokuwa yanapangwa, nilikuwa nasikiliza wachambuzi wa South Africa wanasema timu zote ambazo zinapangwa sasa hivi hazitamani kukutana na Yanga.
Yanga.
Wachambuzi wakubwa brother.
Kwa picha ya nje.
Yes, wanasema walikuwa wanachukulia matokeo ya performance ya msimu uliopita kwamba timu nyingi zinaogopa kukutana na Yanga kwa sababu Yanga pia imesajili na Yanga ina jina kubwa na inapambana sana.
Waliomalizika.
Kwa hiyo awamu hii sasa Yanga mara baada ya kufungwa, kila timu ina uhakika wa kwenda kujaribu kufanyaje kumtafuta Yanga Afrika. Wanasema hivi, kizungu wanasema ukisha lose ile winning mentality, kwa maana ukishapoteza ile roho ya ushindi na roho ya upambanaji na ukishakuwa na ile fear winning, kwa maana kwamba timu yoyote ina uwezo wa kujaribu wewe, ina uwezo wa kutaka kufanya chochote kwako, ina uwezo wa kufunga, basi hapo ndipo ambako watu wanapoteana. Yanga wameshapoteza sasa hivi ile winning mentality. Kwa hiyo kila timu ambayo inacheza na Yanga inaona ni rahisi kumfunga Yanga Afrika. Zamani ukisikia hata kwenye ligi, siku nachambua msimu huu tu, kabla msimu hujaanza, mimi niliulizwa swali, nimekaa kwenye jengo la Yanga Afrika, msimu huu nampa nani ubingwa?
Yeah.
Nikasema Simba. Unakumbuka?
Yeah.
Watu wengi wakanijia juu, wewe unampaje Simba ubingwa? Tena wachambuzi kabisa walinitaka. Wewe unampaje Simba ubingwa wakati Simba yenyewe haujaiona? Simba yenyewe kocha mpya, wachezaji wengi wadogo, wachanga, wengine wapya. Mimi nikamwambia kwa namna ambavyo nawaona Young Africans hawako serious msimu huu. Walikuwa wanacheza mechi moja nakumbuka. Wanaweza wasichukue ubingwa. Watu wakawa wananipuuzia. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanaizungumzia Yanga kwa sura ya msimu uliopita.
Sura ya msimu uliopita ya.
Lakini kwa namna ambavyo unaangalia Yanga leo hii, Diarra amesharuhusu magoli mengi. Mchezaji mmoja akasharuhusu zaidi ya goli 9.
No.
Mpaka sasa hivi hana ameshapoteza katika mechi zote ambazo amecheza, hana clean sheet. Piga hesabu kuanzia mechi ya Azam. Ana clean sheet moja tu dhidi ya Namungo. Amepasuka na Azam, pasuka na Tabora, pasuka na Al Hilal, pasuka na MC Alger, pasuka na Namungo hakucheza ile kama unakumbuka. Anakuja kupasuka tena leo kwa maana hana clean sheet mfululizo. Ni nadra sana kuona Djigui Diarra anapoteza hiyo clean sheet mfululizo namna hiyo. Anapoteza dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora 2, dhidi ya Al Hilal 3, dhidi ya MC Alger 4, dhidi ya TP Mazembe 5. Kwa maana kwamba ameruhusu unajua goli ngapi? Goli 4 kwenye mechi mbili, jumlisha na hii goli 5. Hiyo ni kwenye michuano ya kimataifa tu.
Tu.
Yaani michuano ya kimataifa Djigui Diarra ameruhusu goli 5 msimu huu. Ukijumlisha na mechi na ligi kuu ya Tanzania bara, jumlisha 5, 5 jumlisha 4, 9.
Tisa.
Yaani amesharuhusu goli 9 kwenye nyavu zake.
Ina maana ni kipindi kibaya zaidi kwake.
Na mkataba shaongezewa.
Kama ni kuporomoka, Djigui Diarra anaporomoka kwa kasi sana.
Ameanguka.
Na kuna kuporomoka taratibu taratibu taratibu, ila Djigui Diarra anaporomoka vup, na ana mkataba hadi 2027. So Yanga wanapaswa kufikiria zaidi kuhusiana na Diarra, kama watatafuta mbadala wake haraka iwezekanavyo. Ley Matampi yuko sokoni.
Lakini sana mchezaji wa makipa wanao wawili.
Ley Matampi sasa hawa si wa nyumbani wenyewe wanatia mashaka, kwa sababu hata leo wenyewe aliponyanyuliwa nani huyu Komena Baka, sawa, watu wakasema aya aya, itakuwaje? Bado yeye mwenyewe goalkeeper kwanza ana mashaka ndani ya timu kubwa, alafu anacheza michuano ya kimataifa. Lazima upate goalkeeper ambaye hata na hiyo experience, hana uoga. Ley Matampi yuko sokoni. Chukua Ley Matampi chapu. Diarra anafeli, tia hata bench. Ukifungwa goli 9 mzee mfululizo, kaka, wewe kipa lazima ufikirie maradufu na ufikirie mara kwanza. Kipa mwenyewe anapoteza kujiamini. Pili, kipa anaanza anafeel mpira. Sasa mimi tena jamani nafungwa mfululizo namna hii kulikoni? Haruki leo anafungwa mpira unapita hapo. Yaani hajaenda kumshika hata hajashtuka.
Kawaida, yani kama ni kawaida yani.
Ni kawaida. Yaani Diarra angekubali tu atoke. Kwa sababu aibu imemkuta. Sasa tulikuwa tunazungumzia anguko la Yanga. Engineer na viongozi wake, Arafat Haji pamoja na Engineer Hersi Said na viongozi wa Yanga waliopo, wanapaswa kujitathmini. Wanapaswa kujitathmini. Hii klabu anakuipeleka, iko siku mambo mengi maovu ndo yataanza kuonekana.
Watashindwa kuvumilia.
Unajua kipindi ambapo timu inapoteza utulivu na kipindi ambapo klabu inapoteza utulivu ndo mambo mengi ya chini yanafichuka. Mfano, umeiba pesa. Hiyo michezo ilikuwa zamani sana. Watu wadogo, mtu unakuta labda ameiba nyumbani lesa labda 20,000. Hatumii ile pesa mpaka asikie nyumbani kitu gani kinazungumzwa.
Wewe sioni. Naye kachukua.
Hazungumzi chochote. Yaani ile hela hali.
Anaitupa.
Anasikilizia kwanza mchongo kwamba wanaongea nini? Inatafutwa pesa au kuna mtu ameshasingiziwa huko au kuna mtu ameshashika uchawi ndio mtu anaenda kuila ile pesa. Lakini akibanwa yeye akikamatwa akifinywa tu zile nani, akifinywa tu zile nani, anasema.
Mpende.
Kwa hiyo sasa engineer anapoenda na timu yake taratibu, sasa ndio watu wataanza kugundua maovu na wataanza kugundua vitu ambavyo viko tofauti na klabu yao.
Taratibu.
Hapo ndipo ambako anguko kubwa linatokea. Sasa hivi ni rasharasha, ila the more jinsi ambavyo Yanga wanaendelea, wasipoenda hatua ya robo finali, engineer ataenda kuulizwa kwa nini ulimuondoa Gamondi? Kwa nini mlishindwa kusoti matatizo yenu ambayo yalikuwepo ndani ya klabu? Amefanya tukio gani baya kubwa ambalo linafanya leo Gamondi aondoke? Mechi mbili. Basi ndio mechi sita wanamuongezea, wanataka kumuongezea mzigo.
Man City ya kipengele chake.
Anapasuka vile jana kafungwa ngapi jana? Lakini watu ndio wanataka kwanza kumuongezea mkataba. Wewe leo Gamondi kafungwa, kama wana matatizo, walikuwa na matatizo yao chini chini, waweke bayana.
Na vinazungumzika
Vinazungumzika bwana, Gamondi ni bonge moja la kocha. Ndio kocha aliyowanyima Simba usingizi.
back to back ya chapa chapa sana.
Back to back misimu 4 wanawapiga sana Simba, na ni mafanikio makubwa sana ukimnyima mtani wako usingizi kuliko hata kimataifa.
Ila
Sababu hizi Simba na Yanga hapo nyumbani wakipasuana, waga wao wana feel raha kuliko hata huko kimataifa.
sawa. Sawa David. Tunamalizia tu ya mwisho. Bwana, kwa Yanga hii ikikutana na Simba hii sasa hivi angechapa vizuri sana.
Yanga anapasuka hata 5.
Bwana, tumalizie mwanzo tulianza na Dube. Tumzungumzie Dube kabla tujamalizia kwa wenzao ambao nao wasipojiangalia inamalizika, alifunga Yanga akafunga na Simba. Leo tuzungumzie Dube kwa ufupi na Simba.
Bana Dube, kwanza Dube amepitia ukame wa magoli, sio kawaida yake. Dube amefunga sana akiwa Azam, ndo alikuwa anategemewa sana. Dube amewafunga sana Simba. Ukishakuwa na uwezo wa kumfunga Yanga, kumfunga Simba, ina maana wewe ni mfungaji mzuri. Dube kamfunga Yanga sana, kawafunga Simba ndo kama mwembe wa uani alikuwa anawafunga. Funga sana Manula, funga sana katikati ya mabeki, anapiga kevu, mpira unaingia ndani.
Ananyanyasa.
Dube huyo, sijui unaelewa vizuri. Dube hata kabla ya ligi alikuwa anafunga kwa pre-season, umeona South Africa, umeona wapi wapi anafunga magoli. Dube ligi ilivyoanza ndo akaanza kupoteza kujiamini, ndo akafungwa. Unajua kuna kufungwa, mtu yote anafungwa. Watu wako kazini kaka, watu
Kufunga mzani, hebu tueleweshe vizuri kwa sababu kufunga mtu ajue mlango ya kiroho nazungumzia.
kuna vita kubwa sana, kuna vita ya kiroho kuna vita ya kiroho. Pande ni nyingi sana ambazo zilikuwa zinapigana na Dube, of course.
Zinamwangalia.
Pande ni nyingi sana. Wewe unafahamu namna ambavyo aliondoka pale Azam. Inawezekana hata ukawa hujafungwa, lakini manunguniko ya watu.
Anaelewa ya watu.
Sasa huyu mchezaji wetu kabisa katikati ya dirisha katikati Ya kipindi ambapo tayari dirisha la usajili limefungwa, mchezaji anakuja kutuambia eti anataka avunje mkataba na sisi kirahisi, na tunamlipa mshahara mkubwa kuliko mchezaji wetu, na tumemwongezea mshahara nani mkataba juzi tu, na leo ndio kwanza ligi imechanganya, alafu mchezaji anaondoka.
Kirahisi na mshahara nono.
How come? Sisi tutapata wapi replacement ya Dube? Tumemtibu, alikuwa anaumwa, anaekaeka, mara amepata injury na nini. Tumemtibu, tunajua amepona, ndo anarudi kuja kutufungia magoli. Tulikuwa na Rodgers Kola, sijui na kina Idris Mbombo, sijui na nani, kina Hassan Diawa wamekuja, hamna kitu anatusaidia. Tunajua kabisa kwamba Dube ndo mkombozi, amepona, lakini ghafla bin vu mchezaji anatuambia anataka avunje mkataba na anataka arudishe hizo pesa zaidi ya milioni 600, hata hana shida.
Mkataba kirahisi tu
Kirahisi tu arudishe. Nani anamtwist? Nani anamsukuma? Nani yuko nyuma hilo dili? Baadaye ndio inafahamika Yanga Dube anaenda Yanga. Kwa hiyo watu wakajua kwamba Dube ameenda Yanga. Sasa issue ni moja kwamba manunguniko. Kwenye maisha kuna kitu manunguniko. Watu wanaweza kanungunika juu yako kwamba huyu jamaa ilikuwa atusaidie sisi, tumemtibu kwa gharama zetu, tumemwongezea mkataba, tuna nini, alafu anakuambia avunje mkataba. Basi angevunja dirisha dogo au angevunja labda kwenye dirisha kubwa la usajili. Lakini anaondoka katikati ya msimu, it means kwamba sisi tunaenda kusajili wapi? Hatuwezi kusajili kipindi hiki. Kwa hiyo watu wanaumia ndani. Kwa hiyo kuna watu pia wanapiga dua. Kuna watu wanasoma albadili kaka.
na zinajibiwa sikaomba.
Na zinajibiwa kwamba sisi tunapenda timu yetu, sisi tunatamani timu yetu ishinde, alafu wewe tu sawa, tunaweza tukaomba huku tukalia kuhusiana na wewe usifanye chochote. Maombi yetu yakajibiwa na usituone na hatutoke hadharani kwamba sisi tunakuombea mabaya.
Yeah.
Hatutoke hadharani, lakini of course vita yake ilikuwa ni kubwa kwa sababu anatoka pale, lakini ukiangalia pia vita ya kiroho ni kubwa. Sasa amegundua mpaka sasa hivi ameshagundua shida iko wapi. Mimi na friji langu la bovu hapo.
Hebu tuuze kidogo, nasikia sikia za ndani hizo.
Juzi
Ehe.
Prince Dube alikuja kwa Mwamposa ofisini kwake.
Bwana.
Ya, alikuja ofisini kwake. Na of course mtumishi wa Mungu, ngoja nikwambie tu siri ya Mtume Boniface Mwamposa. Bulldozer sio mtu wa kupublish matukio. Yaani unaweza kaja pale mtu mkubwa, wanakuja watu wakubwa sana pale.
Yeah.
Waimbaji, wasanii wa Bongo Movie, wachezaji top kweli kweli pale. A list kabisa. Lakini Bulldozer huwa sio mtu wa kupiga picha, sijui ya posti, sijui ya nini. Ameshavuka huko.
Mtu wa
Yeye anachojua Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa, anapita katika dimension sio kwa kawaida, ana upako, akikombea unafunguliwa unapona. Au mengine sifa na utukufu unamrudishia nani?
Mungu.
Unamrudishia Mungu, sio mtu wa kushow off na vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine wangeshaona picha zimeshatembea. Imagine mimi ni friji bovu, ninafanya kazi kwenye ofisi ya mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, ni mtangazaji wa kwenye redio zake pale, si ndio? Habari ninayo na Dube nimemuona, lakini sijapiga picha na mimi friji langu wenyewe ni bovu.
Lakini ukagandisha.
Lakini sijamwambia mtu yoyote. Lakini nilikuwa na imani kubwa sana Dube anaenda kufunga. Kwa nini nilikuwa na imani? Kwanza nilimwona Dube alikuja kuombewa. Pili, kwenye maombi yangu nilikuwa naomba Dube afunge, na pili na tatu nilikuwa ni unajua maombi yanajibiwa pale ambapo ukiwa unaomba una feel. Kuna muda unaweza kuwa unaomba kwa unaomba tu kawaida. Yaani unaomba hata mtu wa nje tu hapo asikii. Unaomba alafu haitoki ndani. Lakini unapoomba pia Mungu naomba mfungue. Kwani ana shida gani? Kitu gani inamkumba? Mbona wengine wanafunga? Why yeye asifunge? Muondolee hii aibu. Yaani tunamwombea Dube kwamba aondolee ile ni aibu. Ni kama wewe uwe familia afu haupati watoto, lakini watu jirani zako wanazaa kila siku watoto watatu watatu, wawili wawili, mpaka wanaomba msaada kulea. Lakini wewe changamoto hiyo. Sasa imagine unavyoumiza. Ndio kama Dube mfungi ni kama vile uzai. Sijui unaelewa. Kwa hiyo unavyolia unavyoumia kwa ajili ya mtu, Mungu anatenda na anasikia. Nilikuwa naamini 100%. Alikuja kwa Bulldozer juzi kwenye maombi ya mkesha sasa Saulika, tumemweka kwenye maombi. Dube ameenda leo amefunga. Kwa nini ameenda kulia? Ameenda kulia sana na machozi ya Dube yako karibu sana.
Na kamwaga machozi kweli na magoti akapiga.
Kapiga magoti akamwomba Mungu.
Mungu asante.
Amelia dua, nimejibiwa maombi yangu. Nimeenda kwa Mungu, nimejibiwa maombi yangu. Kaka, utazunguka kwa waganga wa kienyeji, utahangaika huko na huko na huko. Lakini mwisho wa siku hakuna mzizi, hamna nini.
Tena Mungu kabisa.
Mungu ndo anajibu. Na leo hii Dube amefunga, ni furaha. Yanga wametoka sare, lakini shangwe walionao leo hii ni kwa sababu Dube amefunga. Mashabiki wa Yanga kina Kevo wamefurahi, nimeona Dube amefunga. Ally Kamwe anasema sio tu goli, ni goli ambalo lina faida. Inawezekana ni goli ambalo Mungu ndo amewapa kwamba amefunga kupitia kwa mtumishi wake Dube.
Kwa kuanzia hapo.
Inawezekana Dube ndo anaweza akaleta turning point ya Yanga kuanza kupata matokeo. Sio, unaelewa? Mungu anaweza akamtumia mtu mmoja tu kwenye familia yako kubadilisha maisha ya watu wote, kubadilisha mitazamo na mienendo ya watu wote kwenye familia yako. Kwa hiyo Dube anaweza akaenda kubadilisha mitazamo ya mashabiki na wachezaji wa Yanga, Mentality za winning mentality zikaanza kurejea sasa taratibu taratibu. So to me, nafikiri kumrudia Mungu ni jambo la muhimu sana.
Sawa.
Nimefurahi sana Dube leo kufunga.
Sawa.
I'm proud of him na ataanza kufunga baada ya hapo.
Sawa.